Mimi ndio mkurugenzi wa taasisi yetu ya Wapenda Kheri Foundation ambao ndio waendelezaji. Mnavyoona visima hivi ambavyo vipumbwi tunavyochimba, maana tulivyotoka kule Pangani tulikuwepo tuko kama kwenye Pangani tumechimba kama visima kwenye 89 hivi tukaendeleza. Kwa hiyo visima vingi vimeingia hapa Kipumbwi, vimeingia kwa sababu hapa kuna uhitaji mkubwa. Sasa hivi tuna visima zaidi ya 205 naona vinaenda au 207 vinajengwa. Kwa hiyo sisi tumekuja kwenye uzinduzi wa kisima chetu namba 200. Ningependa pia kuwajulisha kama kutakuwa kuna ndugu yetu yoyote vile ambaye katika imani za kibinadamu, kama mkiona ile mfano anaumwa, hali yake imeendea huyu mtu, mimi na shehe wa wilaya au na mheshimiwa katibu tukiumwa, hata mfano tumekosa uwezo wa kujitibu sisi wenyewe, tunajua tunao watu, mtu gani atakuja kutushika? Umeona, atakuja tutusaidia shehe wa kata, mtakuja kutusaidia nyinyi Waislamu wenzetu. Umeona? Sasa sisi tunaosemea watu hawa kwa sababu msaada jinsi ulivyo, sote hapa tunahitajika kusaidiwa. Hakuna binadamu asiohitaji kusaidiwa msaada. Lakini ndugu zangu, tushikamane, tuangalie wale wanaohitaji msaada zaidi. Kuna watu wanapitia mazingira magumu sana. Kwa hiyo tuwaombeni ushirikiano wenu wale watu ambao hawajiwezi, hawana watu wa kuwasaidia, ndio tuweze kuwasaidia, kwa sababu kama ni kusaidia tu mtu yoyote, hata mimi nahitaji msaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu zetu hawa wa taasisi ya Wapenda Kheri Foundation ni taasisi ambayo inatoa huduma mbalimbali kama mlivyomsikia akizungumza, na leo hii wamekuja kwa ajili ya uzinduzi wa visima. Wamechimba visima vingi, visima vya maji. Hawa wanashirikiana kwa ukaribu sana na Mheshimiwa Aweso, na ndio sababu ya mimi uwepo wangu hapa. Hawezi wakachimba bila kupata kibali kupitia kwa Mheshimiwa Aweso ambaye ni waziri wa nini? Wa maji. Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso wakati akipambana na miundo mbinu ile mikubwa, basi wale wenzetu wa taasisi za Wapenda Kheri nao wanaendelea kuhakikisha kukimbizana. Kwa hiyo ndugu zangu Wapenda Kheri Foundation, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge nina washukuru sana kwa kazi mnayoifanya. Atakayewalipa sio binadamu, ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tumekuja hapa kutoa shukra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema kubwa hii. Sisi tumekuja kuja kutoa shukurani. Tumekuja kuwapa shukurani watu wa sampuli mbili. Kwanza tumekuja kumpa shukurani Mheshimiwa mbunge, kaka yetu, ndugu yetu mpendwa sana na rafiki yetu, mwana wenu Jumaa Hamidu Aweso. Lakini la pili tumekuja kumpa shukurani kijana wetu huyo Al Saleh ambaye ni mkurugenzi wa Wapenda Kheri, lakini pia si kama baraza pale tumemteua kwamba ni mwenyekiti wa wafadhili hawa wa wilaya Pangani, lakini pia Sheikh Luchu kwa sababu pia ni mwanae kamteua pia ni mwenyekiti wa wafadhili pia kule mkoa wa Tanga. Tumekuja kumpa shukurani na kumpa pongezi ile tahnia, kumpa tahania mbunge na kumpa tahania yeye. Nimetangulia kusema maneno ya Mungu. Mungu asema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya. Mungu amejalia maji haya ndio sababu ya vitu vyote kuwa hai. Mimea ile iwe hai, maji. Wanyama wapate uhai, maji. Binadamu wawe hai, maji. Wadudu wawe hai, maji. Kama mwenyewe mbunge alivyosema, maji hayana mbadala, kwa sababu uhai upo Kwenye maji. Hata mzee wetu Said Salim Bakhresa maji yake akaweka maji ni uhai. Sasa ukajua uhai upo ndani ya maji. Na hivi tumekuja hapa, tumekuja kupokea mahitaji ya visima vya kweli, pana mgonjwa wa kweli. Tumetoka hapa Kasanga, hiyo familia ukifika ni watu waliokuja kwa ajili ya kazi hizo za mkonge, haina hata watu saba mwisho. Mwawajua watu hao nyinyi. Koo hizo zilikuja hapa, koo zimeachwa Kigoma, sawa, koo zimeachwa wapi? Walikuja miaka hiyo kukata mkonge, hawakurudi, wametaabishwa, ataka aflie mbali hapo. Kweli huyu achukuliwa. Apelekwa hospitali akatibiwe. Lakini wewe ukiulizwa hapa una ushururu wa watoto kuanzia hapa mpaka Zegua, wenda hapa mpaka Dar es Salaam, wengine sio wako South Africa. Wanasema nitafute Wapenda Kheri Foundation. Kwanza ni kujitusi kama Mungu ana kweli. Wajitukana. Wajitukana. Za watoto tele. Mwanishinda nyinyi. Unichangia milioni 1. Ningeenda kufanya operation. Hao sio. Hao sio kabisa. Tumekaa nyumba ile jamani. Hapa na sisi wenyewe tuna mambo tuwezi, watu tumelipa fidhi za watoto shule. Kuna wale wapenda kheri wale. Kwa Waislamu jambo hili tulipokee kwa macho hayo na maono hayo mazuri. Sehemu penye tatizo la kisima tumekuja kupokea maombi hayo kupitia, tuna mgonjwa ambaye kwamba kweli kahemewa, na misingi hiyo tumekuja kupokea maombi hayo, na kijana na taasisi yake wafanyie kazi. Na huo ndio usaidifu, kuisaidia serikali, kuisaidia dini na kutusaidia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Allahu Akbar, walillahi alhamdu. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi wa asila. La ilaha illa Allah. La na'budu illa iyyahum mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu wa sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Hizi ndio kazi za Wapenda Kheri Foundation ambao kwamba wanaongozwa na kijana wetu mkurugenzi wake Ali Saleh, lakini kadhalika na mheshimiwa mbunge ambaye kwamba huyo anayepigilia maji ni katibu wa mheshimiwa mbunge Jumaa Hamidu Aweso, ambao kazi hizi ni kwa ajili ya huduma ya wananchi wa kata ya Kipumbwi hapa kwa ajili ya huduma za maji. Maji hayana mbadala kama mwenyewe mbunge alivyotuambia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayya, kwenye maji ndio kila kitu kinapata uhai, wanyama wanapata uhai, miti inapata uhai, ndege wanapata uhai. Hakuna mbadala wa maji. Maji ni kila kitu.